Naomba basi dakika 10 ili nipige baada ya dakika 10, isizidi dakika 10. Unaweza kuniambia kitu gani kilikutokea, kitu gani hakikutokea, umepita kwenye changamoto gani, umepata faida gani kwa kipindi cha dozi ya kwanza, dozi ya pili, hadi sasa unaonana na mimi?
Kipindi cha kabla yani sijaanza dozi nilikuwa na changamoto nyingi sana.
Ya kwanza, samahani nimsikie huyu naye. Halo. Naam. Salama, nipe dakika 10 hivi tutaongea.
Yaani nilivyoanza tu sasa kutumia, kwa sababu mpaka mimi nakwenda kucheki hospitali wakanicheki, maana nilikuwa mimi mwenyewe sikujua. Mpaka nakwenda kucheki, nilikuwa na kwanza nilianza kuwashawashwa mwili, sio mpaka ngozi, yaani sasa hivi ngozi nilipoanza kutumia ndio imetakata. Nilianza kuwashawashwa mwili, nikawa nimeenda hospitali, baadaye nikawa tu napewa dawa tu za kupaka, baadaye nikawa naumwa UTI, nikatumia sindano sana, nani dawa sana, nikawa siponi. Sasa nilipofika siku hiyo hospitali akaniambia, hakuniambia isipokuwa tu nilipomueleza ikabidi aende akacheki, ndio akaja akaniambia kwamba wewe uko positive. Basi akaniambia inabidi tu uwahi sasa hivi uende hospitali ukaanze dozi. Basi na mimi siku hiyo hiyo kwa kweli nilienda hospitali kweli, nikapewa hizo dawa, nikarudi nyumbani, nikaanza dozi. Maana baada ya kuzimeza tu siku ya kwanza, siku ya pili nikavimba mwili mzima, mwili mzima yani ukavimba wote mpaka kwenye macho. Nikawa natoka sasa, baada ya kuvimba nikaanza kutoka magamba, yani kama vile sijui ni kenge sijui ni nini, yani ukijikuna hivi yanatoka magamba. Yalipotoka yale magamba nikawa mweusi kabisa, ngozi yangu ikabadilika, nikawa nyeusi kabisa. Basi nikawa nipo tu hivyo hivyo, nikawa naendelea kutumia, lakini ninavyotumia najisikia vibaya, moyo unaenda mbio, najisikia ovyo kweli. Yaani nilitumia baada ya miezi 2 ya kwanza nikarudi hospitali. Niliporudi wakaniambia itaenda itaisha tu, hiyo ni mwanzo tu, itaenda itaisha. Nikaona bado, nikarudi, wakaniambia tu itaisha tu, wewe endelea tu kutumia itaisha. Wapi? Mwezi wa tatu, mwezi wa nne nikaanza kusikia viungo vya mwili, shingo, nani, hizi jointi zote zote, jointi zote, hakuna jointi ambayo haiumi. Nikarudi wakaniambia sasa hatuwezi kukubadilishia kwa sababu dawa zilizopo unaona zinaonekana tu ni kama zile zile tu, wewe endelea tu kutumia utakuja kupata nafuu. Yaani kadri ninavyoendelea kutumia ndio ninavyozidi, yaani nikawa naona sasa mpaka nashindwa, yaani hata nikiambiwa nishuke sehemu siwezi, kwa sababu hakuna joint ambayo haiumi, miguu yote, kila kitu, mpaka shingo, mpaka nyama sasa hizi hizi zote zilikuwa zinauma, yaani mtu hata akinishika hivi nitapiga kelele, nyama yoyote mpaka ya uso inauma. Kwa hiyo sasa katika pitapita zangu sasa na mimi natafuta msaada, pitapita zangu za kutafuta nani, ndio siku nimekuona, nikasema kwa jinsi maelezo yako, nikawa nakufuatilia sasa maelezo yako unavyoeleza, nikasema mbona kama itanisaidia, mbona kama itanisaidia. Basi nikapambana nikapambana, ikabidi sasa nimwambie mume wangu, nikamwambia, "Bwana, nimeona kuna dokta kwamba anasaidia haya mambo." Ndio yeye sasa akaanza kukutafuta, akaanza kukutafuta, kwa sababu mimi mara nyingi nilikuwa nikipiga yani inakuwa yani haipokelewi.
Ikabidi tuwe tunasaidiana sasa, yeye anatafuta, baadaye ndo akaja akakupata, ndo nikaanza kutumia ile dozi ya kwanza. Nilivyoanza siku ya kwanza nilivyoanza tu ile siku ya kwanza, maana nilikuwa sipati la usingizi, alafu kwenye kichwa, yani kuna vitu kama vinapita kwenye kichwa, alafu ninasahau hatari, yani nasahau, alafu yani nilikuwa kama nina depression kwa sababu yani sina raha moyoni, yani sina raha hata kidogo. Kwa hiyo yani nilivyoanza kutumia siku ya kwanza nikalala vizuri sana. Siku ya pili, siku ya tatu vile nikaona shingo hii inaanza kama kuachia achia. Mikono nilikuwa siwezi, kama mfano nafua nguo siwezi kukamua kwa sababu nashindwa kabisa kukamua, lakini nikaona vinakwenda vinaachia. Basi nilipoendelea nikaona vitu vingine vinaachia achia mpaka hivi sasa hivi nilivyotumia hii sasa naona vitu vingi yani vimeachia, isipokuwa tu bado kwenye shingo na mgongo na ile nani yenyewe bado.
Subiri kidogo.
Na ile hata nilivyokuwa naendelea kutumia kwanza zile nani, hata hiyo UTI yenyewe kila siku nikienda nikipima ipo, kila siku nikienda nikipima ipo. Sasa nikaona bado hainisaidii. Sasa nilivyoanza kutumia hii kidogo nikaona afadhali, lakini bado hata hivyo najisikia kama sijaenda kucheki, lakini najisikia bado kwenye njia ya mkojo siko salama. Sasa nikasema nikija labda nikuambie utanisaidia.
Wewe unatarajia kurudi Singida lini?
Mimi natarajia kurudi wiki inayoanza hii.
Wiki inayokuja.
Eh, wiki inayokuja.
Jumatatu unaweza kuja asubuhi mapema hapa kwenye saa 1 hivi.
Saa 1. Okay, sawa. Kwa hiyo na
Hapa umefikia maeneo gani?
Eh?
Hapa Kibaha.
Kibaha.
Kibaha mbali. Saa hizi saa 5. Ratiba yako ikoje leo?
Ratiba yangu. Mimi ratiba yangu leo kwa kweli ni tena hata hivyo nimefurahi sana. Nilipofika, yaani mpaka nimefika. Yaani sijui yani. Unaweza ukalia kwa kweli. Nashukuru Mungu kwamba nimefika. Nashukuru nimekuona. Maana yani sikutarajia yani kama nitakutana uso kwa uso hivi. Kwa kweli nimefurahi sana kukuona tu kwangu mimi yani kwanza da. Nimefurahi sana. Yaani da, mimi nilikuwa na changamoto. Yaani umetusaidia jamani mimi. Hatari. Nilikuwa na changamoto sana yani nilikata tamaa. Nilikata tamaa, sasa hivi naona nuru. Yaani hata nikitembea najiona kama ni binadamu. Nilikuwa sio kama binadamu yani.
Subiri, kuna chai, kuna chai. Umshukuru Mungu, umshukuru Mungu kafanya tumeonana na umekuwa vizuri. Kama unaweza ukavumilia mpaka jioni, kwa sababu unakaa mbali. Acha kila baada ya masaa 2 nikupe chai mpaka saa 11, alafu nitakupima tena.
Yeah, sawa.
Ngoja